Aya, Mathare hoye! Mathare hoye! Kanairo hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie kwa hewa watu wa Mathare. Asanteni sana. Mimi niko hapa leo kwa sababu ya maendeleo ya Nairobi County, na nimesema ya kwamba hatuwezi kukubali tena sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Hii Mathare imehangaika siku nyingi. Hapa watoto wengi hawaendi shule. Ni kweli ama si kweli jameni? Si watoto wengi hawana nafasi ya kwenda shule? Leo mimi nimekuja na huyo Luoch na tumekubaliana hapa Mabatini tunajenga shule ya primary school hapa Mabatini, tunaweka madarasa 20 ili watoto wa Mathare, watoto wa Mabatini, watoto wa hapa Kitaturu wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Mathare ilichelewa kwa mambo ya Technical Training College. Sasa tumekubaliana ya kwamba Mathare hapa leo tunaanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itapatia vijana wa Mathare nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na masomo ingine ili vijana wa Mathare waweze kuchangia katika kwenda mbele, wapate nafasi pia ya kupata ajira, ya kupata ujuzi, ya kupata taaluma mbalimbali, ndio waweze kujimudu na kujisimamia. Mathare hoye! Mathare hoye! Vile vile mimi nimekuja hapa na Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa stima, kwa sababu hii Mathare iko kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe waziri, ndani ya miezi 4 mimi nataka watu wa Mathare waakishe taa kama watu wa sehemu zingine ya city ya Nairobi. By August, kufikia mwezi wa 8, hii Mathare ambayo imekuwa kwa giza, hii hospital ward ambayo imekuwa kwa giza, tuwakishe stima. Hakuna vile mji wa Nairobi inaweza kukosa stima. Kwa hivyo wewe waziri, pangana na watu yako, ile kazi inatakana ifanyike ifanyike, ndio watu wa Mathare, watu wa hapa Gatuthuru, watu wa Soweto, watu wa hospital ward wawakishe stima kama Wakenya wengine. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kuanzisha mradi wa affordable housing, nyumba 5,000, ndio hawa vijana mupate nafasi ya ajira. Vijana wa Mathare muko? Mathare muko? Hebu nione wale vijana wa Mathare wale wako area. Sikizeni vijana wa Mathare. Hapa leo naanzisha manyumba affordable housing. Na nyinyi kama vijana wa hapa ndio mtakuwa wa kwanza kufanya kazi pale. Vijana hoye, tunaelewana? Jambo la pili, nimesema hivi, hizi manyumba tunajenga hapa, wale watu wote ambao walitoka hapa kwa hii riparian reserve watahamia hizo manyumba wakati zitakuwa zimekamilika. Nyinyi mujipange, mwende muishi kwa hizo manyumba kwa sababu ni haki yenu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mmetuheshimu, mkatoa nafasi ili tuweze kubadilisha hii sehemu, na sisi tutahakikisha nyinyi ndio mtakaopata zile manyumba, muishi kwa nyumba yenye iko na maji, Na stima na choo, nyumba ya kisasa. Mathare hoye! Muko tayari ama muko tayari? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie vile vile, muliona jana nilianzisha ile mpango kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunaondoa maji takataka, tunaondoa sewage, tunaondoa chafu. Na nyinyi watu wa Nairobi, vijana 40,000 mtafanya hiyo kazi. Vijana hoye! Nimesema kwa hawa wabunge wetu, vijana 18,000 zaidi tunaajiri by April 1, watusaidie kufanya hiyo kazi, tusafishe Nairobi, mupate ajira, tuwapangie manyumba, Nairobi ibadilike, Kenya isonge mbele. Nairobi hoye! Mathare hoye! Mimi nimeamua ya kwamba Mathare haitakuwa slum tena. Hii Mathare tutabadilisha iwe city na iwe estate, mahali kuna heshima, mahali kuna nyumba safi. Mathare tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Mathare nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane tutembee pamoja. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny, with a common future as the people of Kenya. Mathare, tumekubaliana jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Wale wanasema tuendelee nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Basi niko hapa na viongozi, niko hapa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Mathare oye! Kama mlivyosikia, rais ako hapa siku ya leo, mambo ya maendeleo. Ako hapa kwa sababu ya shule, atujengee shule mpya hapa Mathare, watoto wetu wapate mahali pazuri. Rais amekuja hapa mambo ya stima, wakati sehemu zingine za Kenya zinapata stima, hata Mathare ipate stima. Jambo la mwisho, rais amesema kuendelea mbele, tuachane na mambo ya ubaguzi wa kila aina, ubaguzi wa mambo ya ukabila na dini. Tuwe taifa moja, tuwe nchi moja, ili tusonge mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mathare oye!
Basi mimi niko hapa pia na MCA wetu wa hapa Mathare, Bwana Ndalo. Niko hapa na mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Oluoch yuko area. Wacha niwapatie asante sana. Niko pale pia na gavana wetu, gavana wa Nairobi Mheshimiwa Sakaja. Wapi nduru ya Sakaja jameni? Niko pale na Mheshimiwa Aladwa ambaye ni mbunge wetu wa Makadara. Niko na mama wetu wa kaunti, Mama Passaris. Pigeni makofi Esther Passaris. Niko hapa na Mheshimiwa Jalango. Niko na Mheshimiwa Jalango.
Na niko hapa pia na Mheshimiwa Kajwang', mbunge wetu wa kutoka kule Ruaraka. Wewe sasa, wewe mtu ya Mbwekse utaongea ama utafanya namna gani ama iko sawa? Wapi, mpatie microphone, anza na Jalango hapo wewe. Haya, wacha gavana aanze pale nyuma.
Mengi, lakini mnajua mimi nawapenda na wadhamini na walombo tov kama gavana wenyu. Mdosi anatufungulia shule hapa hivi, anatujengea na mimi napatia watoto chakula. Sio ni kitu ya maana? Watoto wadishi wasidishi, watoto wakule wasikule. Alafu nimwambia mdosi aninunulie mashini ya chapo ili watoto wapate mpaka chapo shuleni. Sio ni sawa? Tunajenga mabarabara, tunawajengea soko hapa juu pale kwa hospital ward, lakini Your Excellency, kule juu kwa police depot vijana wanalipishwa kucheza mpira hapo, na vijana wetu hawana kiwanja ingine ya kucheza mpira. Tunavyowajengea kwingine, tunaomba waache wacheze mpira bure, kwa sababu inawatoa kwa mambo ya uhalifu na mambo ya crime, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, vile rais amesema, vile ameshikana na baba Raila Amolo Odinga, wangapi mnafurahia hiyo? Waendelee kushikana. Mimi nawapenda sana, nitarudi peke yangu.
Haya, niko hapa na Bwana KJ, mbunge wetu wa kutoka Dagoretti South. KJ, sema tu habari hapo, salimiana wananchi. Ndio hiyo mic iko hapo.
Githare! Githare! Mimi nataka kujua kama Mathare mmekaribisha rais, wapi kelele ya rais? Wangapi wamekaribisha naibu wa rais Kindiki, wapi kelele? Na wangapi watashika mheshimiwa Oluoch mkono tujenge hii Mathare? Nyinyi watu wa Mathare tunawapenda zaidi, na rais atazidi kupanga mipango ya kazi, kazi hapa nyumbani, kazi kule majuu na kazi mtandaoni.
Asante.
Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Haya, Mheshimiwa Jalango, mbunge wa Lang'ata, tusalimie hapo Jalash.
Jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto, jeshi ya Ruto. Sema adek tatu, adek tatu, adek tatu, adek tatu. Rais, karibu sana, tuko na wewe na Mathare imekubali. Asante sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kajwang' hapo, sema tu jambo.
Aya! Aya! Mathare hoye! Mathare tibim! Mathare ria! Mathare ha! Madam Stubulu! Aya ya kwanza, unajua mimi ni Chief Justice ya the People's President, si ndio hiyo? Sasa baba akisema leo tunaenda wapi? Akisema ra tunaenda wapi? Akisema leo tuna wapi? Sasa baba amezungumza, si ndio hiyo? Akasema tuende huku. Hebu niangalie huku, huku. Tunaenda ama tuendi? Aya, nataka nione, nataka nione. Asante sana, asante sana.
Haya. Oluoch, mbunge wetu wa Mathare, atusalimie. Mheshimiwa Oluoch.
Mathare! Mathare!
Tulia. Wangapi wanakaribisha William Samoei Ruto hapa Mathare? Mimi nawapigia asante kubwa sana. Wakati tulishauriana na Mheshimiwa Rais, tuliongea mambo matatu. Alisema ataleta stima, na leo hii amekuja kuzindua stima hapa Kosovo, Mathare constituency. Ya pili, alisema anatupatia shamba ya kutengeneza TVET. Leo hii anakuja kuzindua TVET hapa Kosovo. Ya mwisho, Mheshimiwa Ruto alitupatia shilingi 58 million per constituency. Leo hii ametoka kufungua St. Teresa's, amefungua Mabatini, sasa tunaenda kufungua Hospital Ward. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hospital! Hospital! His Excellency, karibu sana Hospital Ward. His Excellency, wakati ulikusema unakuja, watu wa Mathare waliniambia wanataka mambo matatu. His Excellency, watu wa Mathare wamekaa kwa giza. Tunakuomba usituache kwa giza. His Excellency, tunakuomba sisi tusaidie na title. His Excellency, jambo la mwisho, tunakuomba tafadhali hizi nyumba tupatie watu wa Mathare waweze kuishi walibomolewa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Mathare hai! Rais, karibu Mathare, na tunakuambia raundi hii, hii Kanairo ni yako. Asante sana Rais.
Mathare! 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 Sasa ni wakati wa kazi. Tumeleta rais tufanye kazi na sisi wote tuko pamoja. Mungu awabariki sana sana.
Asante sana. Mimi nimekubaliana ya kwamba vijana wa hapa wataingia katika kazi mtaani, vijana wa hapa. Kwa hivyo mjipange. Mathare, mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, tutaongea tena. Thank you very much and God bless you. Thank you Mathare, tunawapenda sana. We love you. Thank you.